Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi atafuatiwa na Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu. Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, mimi nijielekeze kwenye umuhimu wa kukuza pato la taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inatanabaisha kwamba idadi ya watu nchini ni takriban milioni 61.7. Lakini inaendelea kusema wastani wa ukuaji wa watu Tanzania kwa mwaka ni wastani wa asilimia 3.2. Lakini Mheshimiwa Spika, nimejielekeza pia kwenye mpango huu. Mpango huu pia unaelekeza kwamba uchumi wetu unakuwa kwa wastani wa asilimia 5.4. Unakuwa kwa wastani wa asilimia 5.4. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ongezeko la watu lina mahusiano ya moja kwa moja na pato la taifa. Mheshimiwa Spika, actual growth ya pato la taifa letu, ukuaji halisi wa uchumi wa pato la taifa letu sio 5.4, ni 2.2 kwa sasa. Ni 2.2 kwa sasa. Unawezaje kupata actual growth kwa maana ya wastani halisi? Unachukua wastani wa ukuaji wa watu, unachukua wastani wa pato la taifa ambao ni 5.4, unatoa wastani wa ukuaji wa watu ambao ni 3.2. Kwa hiyo wastani halisi kwa sasa nchini wa ukuaji wa pato la taifa ni asilimia 2.2, ambacho kile kimebaki baada ya ku minus. Kama ni, and I stand to be corrected. Mheshimiwa Spika, sasa najaribu kueleza sasa tunawezaje kutoka hapa? Tunawezaje kutoka hapa Mheshimiwa Spika? Tuna kila sababu ya kuongeza bidii kwenye vichochea pato la taifa, walau tufike kwenye asilimia 8 au 10. Nilikuwa najaribu kuwaza kwa sauti. Hivi kama sasa hivi wastani wa ukuaji wa watu ni asilimia 3.2, je, miaka 50 ijayo Tanzania itakuwa aina gani? Tumejipangaje kama taifa kwa idadi ya vizazi hivyo vijavyo? Bado kuna changamoto Mheshimiwa Spika. Sasa nataka nijielekeze kwenye maeneo ambayo tukiwekeza tunaweza kufikia asilimia 8 mpaka 10 ya ukuaji wa pato letu la taifa. Jambo la kwanza Mheshimiwa Spika ni utafiti. Utafiti kwenye kilimo, utafiti kwenye viwanda, utafiti kwenye madini, utafiti kwenye masoko na biashara, lakini halikadhalika na utafiti kwenye mazao ya mifugo na samaki. Mheshimiwa Spika, nilikuwa najiuliza pia maswali. Tuna chuo kama SUA. Hivi hatuwezi kubadilisha mfumo wa elimu tukaondokana na tafiti au academic research kwamba ili mtu apate degree lazima awe na amefanya thesis, amefanya research fulani, lakini ile inaenda kwa kwenye kabati tu. Sasa hatuwezi kuwekeza kwenye vyuo vikuu tukapata tafiti ambazo ni practical. Mbona madaktari wanaweza? Kwa madaktari anafanya, daktari bingwa wa moyo anakwenda kufanya tafiti lakini ni practical. Kwa nini watu wa kilimo wasifanye? Kwamba zao fulani linaweza lika stawi sehemu fulani, ardhi fulani. Na ikiwezekana, na bahati mbaya nilikuwa naona kengele nilikuwa inaenda haraka haraka Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeona jitihada za Mheshimiwa Rais ameenda China, tumepata soko la parachichi. Sasa najiuliza maswali, tumejiandaje kucapture hiyo market ya parachichi? Kwenye swala la kilimo, tunaona jitihada za sekta ya kilimo, lakini tunawekeza nguvu hizi kwenye sekta ya kilimo kimkakati. Kwa mfano, bonde la mto Kilombero, kuna bonde la hifadhi, kuna bonde linalofaa kwa kilimo. Je, tumefikiriaje kuweka miradi ya umwagiliaji kwenye bonde la mto Kilombero? Tuna mikakati gani ya kuwekeza eneo hilo? Sasa ni mambo ya kuangalia. Kwa mfano, nilikuwa nashangaa sana leo hii korosho inalimwa Dodoma, Mwanza, kila sehemu korosho tu. Jamani, hii korosho ina tija gani kwa nchi hii? Tuache Mtwara walime korosho, na sisi watu wa Mlimba tuwe na zao maalum la mpunga, tuzalishe mchele. Lakini ninapozungumzia viwanda, nazungumzia viwanda kwa maana ya sio viwanda vile vya tunasema viwanda vikubwa, nazungumzia agro-based industries. Ni viwanda vinavyochakata malighafi kuwa bidhaa. Hiyo ndio hoja yangu ya msingi. Tukiwekeza kwenye viwanda, maana vijana watapata ajira, lakini pia tutaongeza pato la kigeni. Na nilikuwa naangalia urari wa biashara nchini. Kwenye East Africa tunafanya vizuri na SADC countries, lakini huko duniani tuko mbali mno kwenye urari wa biashara ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya ili tuweze kucapture hiyo market. Lakini pia kuna urari wa Wa malipo tunasema balance of payment, bado tunakwenda kwenye hasi, yani unfavorable balance of payment kama taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri yupo hapa uchumi, waziri wa fedha atusaidie kwenye eneo hili. Mipango hii tunayosema sisi basi ichukuliwe. Lakini Mheshimiwa Spika, niende mwisho kwenye sekta ya ardhi. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nafuatia sensa ya watu na makazi. Idadi ya majengo ni milioni 13,907,951. Idadi kwa maana ya wakati tunapitiwa bajeti, idadi ya viwanja vilivyopimwa ni milioni 6. Idadi ya hati miliki nchini ni milioni 2. Kwa hiyo kama idadi ya majengo yako milioni 13, kuna idadi ya watu wenye majengo ambao hawajapimiwa zaidi ya milioni 7. Sasa hiyo ni sekta sehemu nyingine. Lakini pia kuna idadi, ukitoa milioni 2 hati miliki, watu wenye miliki, maana kuna idadi ya milioni 11 wa Tanzania hawalipi kodi ya ardhi. Sasa ili eneo ni fursa kwetu. Nampongeza sana waziri wa ardhi. Anatoa migogoro kwa kutumia hii kliniki, wanasema kliniki nini? Nimeona juzi pale Kibaigwa mama anafanya kazi nzuri kama kutatua migogoro kwa kutumia kliniki. Na nikuombe Mheshimiwa Waziri, kliniki ifanyike na kule Morogoro, isifanyike tu Dodoma. Kliniki tembezi zinasaidia kutatua migogoro, lakini changamoto tulionayo ukiangalia ardhi, Mheshimiwa Spika, dakika moja nikuombe tu nimalizie. Asante, asante. Mheshimiwa Spika, tusitazame sekta ya ardhi kama migogoro. Migogoro ni matokeo ya kutofanya vizuri kwa sekta. Kwa hiyo tukijielekeza kwenye mipango bora ya matumizi ya ardhi, hakika taifa letu litaenda kutatua migogoro yote ya ardhi. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, asante sana. Mungu akubariki sana.
Asante sana.